Aliyekuwa mshambulizi mahiri wa timu ya taifa kabumbu Harambee Stars Henry Motego maarufu Ndovu amewashauri wanasoka wachezaji wanaosakata kandanda kwa sasa kuwekeza kwa faida ya siku zao za usoni. Motego ambaye kwa sasa ni kocha wa timu ya kaunti ya Kisii amepewa heshima na shime kubwa na jamii ya Bagusi baada ya kuichezea Shabana wakati wa enzi zake na roho yake yote.
Mchezaji akikuja kuhangaika ni discipline. Unajua wakati wetu although pesa ilikuwa kidogo, kuna kama ulikuwa na discipline, kuna wachezaji wamepiga hatua na kuna wale hawakupiga hatua because of discipline. Ndio nikuambia kutoka mwanzoni, wachezaji wa siku hizi na wa nini kitambo, kuna tofauti kubwa sana. Hata saa hii wachezaji wanapata pesa nyingi, lakini kama hauna discipline hakuna hiyo pesa. Hata kama ni 100,000 unapata a month, kama huna discipline you cannot go anywhere. Sasa ukiangalia wale wamepiga hatua ni wale walikuwa na akili, ni wale walikuwa. Hata mimi nikikumbuka wale nilikuwa nao Kenya Brewery, sio wote walifaidika. Kuna wale tulifanya nao wakapewa golden handshake kama mimi. Nilienda mimi kwangu ni nakaa Nairobi.
Ninaona uko vizuri.
Nakaa Nairobi ni kwangu nakaa. Nikitoka hata hapa Kenya, governor aliponileta hapa nitoka kwangu ngakuja huku. Kwetu ni hapa Kisii, lakini sikai hapa, nakaa kwangu Nairobi. Sasa ukiangalia wengine walipewa zile pesa starehe, hawakwenda kukumbuka hiyo kazi imeisha, walienda starehe. Sasa ndio unaona wengi wao wanahangaika.
Utawapa ushauri gani wachezaji wanaoibuka wakisikia majina makubwa kama Henry Motego wanatamani kuwa kama nyinyi? Ushauri wako ni upi?
Mimi nitaachi players wale the coming players. Discipline ni kitu ya kwanza. Ile pesa unapata kidogo, jaribu kuinvest. Wajaribu kuinvest, itakuja kuwasaidia baadaye wakati watakuwa wameretire, itakuja kuwasaidia.